Nadhani wengi mlishuhudia siku ya jana mfanyabiashara Niffer alipotoka mahakamani baada ya kuachiwa huru na mahakama, na alizungumza na waandishi wa habari mambo kadhaa, akiwashukuru wale wote ambao walikuwa upande wake, wale wote ambao walikuwa wakimsupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana, lakini pia ameposti na video hii. Kiukweli Niffer tokea ametoka gerezani ama wakati zile ruti za kwenda mahakamani kurudi ndani, mahakamani kurudi ndani, kiukweli amekuwa ni mtu ambaye amebadilika sana. Tunamuona kuna muda alikuwa anashika msaafu na nini, kizani kama amekuwa ni mtu wa kuswali sana sana. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Niffer ameshare hii video ambayo inamuonyesha kama yuko msikitini, lakini pia akaandika ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao ulikuwa unawashukuru wa Tanzania, lakini pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakimsupport tangu siku ya kwanza. Niffer ameandika hivi, ameanza pale kwa kuandika name Jennifer B Jovin, miaka 26, season completed, Madras Yusuf. Dear Niffer family, nifanye nini hata niwashukuru wote mridhike? Niongee nini hata niwafurahishe wote mfurahi? Nifanye kipi niguse nifanye kipi niguse moyo wa kila mtu kwa namna yake? Hakika hilo siwezi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmenifundisha maana ya msemo watu ni mali na mchuma janga hula na wakwao. Hakika wahenga kwenye hili hawakukosea. Hii nimekula na nyie ndugu zangu. Moyo wangu umejaa shukrani. Asanteni kwa kutonikatia tamaa, kwa dua na maombi yenu, kwa kunisapoti biashara yangu kama nipo na nyie wakati wote. Shukrani kubwa kwa familia yangu, marafiki na wote waliokuwa upande wangu. Nimerudi salama. Asanteni wote mliokuja kuniona. Ama kwa hakika nyie ndio mlikuwa sababu ya nguvu yangu gerezani. Kila mara, kila mara nilikuwa nakumbuka maneno yenu mazuri na amenifanya kuwa strong mpaka sasa. Mpaka sasa nimeyajua mengi ya dunia, imenifundisha mengi sana kwa muda huu mchache. Hakika Allah aliniandalia kipindi hiki kama funzo maishani. In summary kwangu mimi Madrasa Yusuf gerezani, amin, kutawasaidia vijana wengi sana, haswa walionifollow na watakaonipa sikio kunisikiliza. Sitotamani kwenda kule ikiwa mimi naweza kuelekeza jambo ukaliepuka. Allah alijua, ndo maana akazuia kabisa kumtegemea mwanadamu. Ukishamfanyia wema wote mliomfanyia wema, naomba mlionifanyia wema, naomba sana mtegemeeni Allah kwa malipo yenu. Mimi ni binadamu, sijakamilika kabisa, ila Allah anaruzuku zaidi ya mimi navyoweza kuwashukuru au kukulipa wema wako wenu. Sura, mtanisamea hapa ndugu zangu Waislamu, hapo kaandika hiyo sura Al-Baqara 272, soma aya na maana yake. Hapo kaanza na neno la Kiislamu, jamani, mtanisamee mimi kidogo. Akaandika wala rasul, naomba sana Allah walipe kila lililo jema wote mnaoniombea kheri. Asisahau katika mkono wake, asiwasahau katika mkono wake wa rehema, awaguse kila mmoja kwa nafasi yake. Nyie ni familia, nyie na familia zenu, awafutie huzuni zenu na mitihani, awazidishie riziki zenu na awaepushe na chuki na hasadi. Nawapenda. God bless you all. Niffer si wa Tanzania tu, Niffer ni wa dunia nzima. Niffer amemalizia kwa kuandika hivyo, na huo ujumbe ulikuwa ni ujumbe wake mrefu sana ambao ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mtaniwia radhi haswa, naomba radhi haswa pale ambapo nitakuwa nimekosea, pale ambapo ameandika maneno ya kidini ya Kiislam. Mtaniwia radhi, nasema tena. Bana, mimi ni washukuru sana, lakini pia ningependa nione maoni yenu kuhusiana na hiki ambacho mrembo huyu Niffer alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Nicky Tozi. Hii ni PMTV2. Mpaka baadaye. Bye bye.